Yes, it's another beautiful day. Mambo ni gani mazee? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa again kwenye screen yako ni Lokoma na Kitaa bwana. Janga la taifa kama unavyojua hivi sasa ni maji, na mimi kazi yangu kuchukulia mada kuingia nayo mtaani kuhusiana na mada husika kwa siku hiyo. So kama unavyojua sasa hivi janga la kitaifa limekuwa ni maji. So mimi naingia zangu mtaani kupiga story na wananchi kuhusiana na sakata hili la maji, ni visanga gani ambavyo wamekutana navyo. Yes, endelea kuchill nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes, bila kusahau niko na Snad Junior ndo ambaye atasababishia mchongo wangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bila kusahau transporter wangu anaitwa Emily Kapinga ndo ambaye ameleta mitaa huko ya Kijitonyama kupiga story na Watanzania. Watuambie ni kitu gani ambacho wanapitia hivi sasa kuhusiana na sakata zima la maji. Again, mimi ni Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma na Kitaa. Yes. Yes, bwana, kama nilivyokuambia kipindi hiki hapa ambacho macho mengi yameelekezewa katika sakata la ukosefu wa maji. Hiyo ni issue ya serikali ambayo for now wanapambana nayo ili kuweza kuona ni jinsi gani tunaondokana, wananchi wake wanaondokana na tatizo hili hapa. Lakini nikwambie tu kuhusiana na sakata la kukosekana maji, kuna vitu vingi kama nilivyokuambia mwanzo, visanga vingi ambavyo wana wapiga kazi kama sisi wanaoamka alfajiri nini kwenda kutafuta vimewatokea. Niko na mwamba hapa kidogo atapata kushare na wewe mtazamaji, ni kitu gani labda changamoto gani ambayo imemkuta kulingana na ukosefu wa maji. Mambo vipi?
Mambo kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Kwa jina naitwa Lucky Mfikiri.
Kimfikiri. Ni bodaboda.
Eh, ndio.
Kwa uchache tu mwanangu, kwa hili sakata la maji tangu limeanza, ni visanga gani ambavyo vimekukuta yani? Yaani kuna mishe labda ulishindwa kuzitimiza au hata kituko chochote ambacho kilikukuta kuhusiana na hili sakata la maji
Bwana, katakata la maji bwana, nakumbuka kuna siku iko mida kama saa 6 hivi.
usiku?
Eh, usiku. Tumbo linishika ghafla bwana. Hangaika kote maji hamna. Toka nje maji hamna. Na jamaa nimemkuta akatoka kuchota maji, anaingiza ndoo zake ndani, zingine kaziacha nje bwana. Ujanja sina, itabidi nikaibe zile ndoo nikachukua maji yake. Kwa hiyo bwana, nikaenda kujisaidia nini, maji yangu kaisha. Tokea yake nikamlezea mwamba nini, basi kidogo ugomvi ukapukushani pukushani nini. Ikabidi sina jinsi, maji ya kuchota 200 itabidi nikampa shilingi ngapi? Shilingi 1000.
Yaani kwamba alikumind ile ile.
Yaani ni imani ile ile mpaka sasa hivi, yani kanyekea kijongo la, lakini nakaribia kuisha fulani.
Bwana, kupitia screen ya Lokoma TV una kipi labda cha kumwambia mshai? Kwa sababu of course tumbo lilikubana, yani ulifikia hatua ambayo hakuna jinsi. Sawa sawa na mtu mwenye njaa kaona hela kaiba afu aenda kumwambia muhusika, bwana nilikuibia. Unamwambiaje mshikaji?
Cha kumwambia sina kitu cha kumwambia zaidi ni mimi nilikosa au yeye kaniona mimi sijakosa yani. Cha kumwambia yaani mimi niseme mimi nilikosea mimi au nimeteleza, lakini kitu kama una shida una shida, tuna shida huwezi kutatua ngali ishakufikia.
Yes, hii hapa ndo Lokoma na Kitaa mwanangu, tunapiga story kama hizi hapa kuhusiana na sakata la maji hivi leo, ndo mada ambayo tunayo mtaani. Mwana kisanga hicho hapo kimemkuta, ilibidi hivi ushai kabla kuiba maji ile ushai kuwa labda hata na tabia ya wizi kuiba chochote?
Hapana, sijawahi. Ila kwa tukio lilipotokea ndo itabidi nikaibe yani, ili ufanikiwe na malengo yako.
Maji yamekuwa dili sasa hivi, maji yamekuwa dili, maji yamekuwa kama nyala hivi, watu wanaiba na analindwa kweli kweli. So endelea kukaa nami uendelee kuona vingi visanga ambavyo vimetokea mtaani, watu vimewakumba kuhusiana na sakata hili hapa la maji. Mwanangu poa, endelea na kazi. Niko na mwamba hapa wanauza juisi. Ngoja nipige naye story. Bwana, mambo vipi? Ni kisanga gani ambacho kimekukuta na hutoweza kukisahau?
Kwa kweli katika sakata hili ni changamoto ambayo tumekutana nayo ni kukosekana kwa maji. Maji yamekuwa ni nadra sana kuyapata, inawezekana kabisa unatumia gharama hata shilingi 1500 kupata ndoo moja ya maji yani.
Ndoo moja shilingi 1500.
1500. Yaani imekuwa ni changamoto sana hata kwa namna ya huduma mpaka sasa inabidi kwamba tunajitahidi kutafuta mahali popote pale angalau kuendesha tu kile ambacho kiko hapa. Lakini maji yamekuwa changamoto sana katika jamii inayotuzunguka na katika maeneo mbalimbali.
Kwa sasa hivi glasi moja hii ya juisi unauzaje? Ambayo zamani mimi nilikuwa najua nakunywa hii kwa shilingi 500.
Hata hivyo bado tunauza shilingi 500 tu, kwa tujapandisha kila ambacho Mungu ameamua kutoa kama riziki tunawapatia tu watu, kwa sababu maisha kama hata mambo yakibadilika, sio kwamba tunabadilika kwa kila kitu, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo.
Ni kitu gani sasa katika hivi kipindi kichache sakata la maji kimekukuta na ambacho huwezi kusahau kuhusiana na kisanga hichi cha maji? Ni tukio gani ambalo limekukuta na huwezi kulisahau?
Asa ni kutembea umbali sana kwenda kusaka maji.
Cha basi.
Yaani unaweza ukatembea mpaka hapa hata mpaka Mwenge unatafuta maji ya roho.
Tizo kidogo.
Yaani
Bwana, mambo vipi?
E bwana, poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa, mambo nini?
Wewe wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Kulwa bwana.
Unajishughulisha na vitu gani hapa?
Mimi ni wakala wa usajili.
Wakala wa usajili.
Ndio.
Mzee, heshima yako.
Safi, habari.
Naona unapata kidogo.
Msofi.
No, okay. Janga la taifa sasa hivi ni maji. Hii ni kwa kila mmoja. Umeona bwana kwamba sasa hivi maji imekuwa kama kitu ambacho labda ni nyara hivi. Kwa upande wako ni changamoto gani ambayo ushai kupitia? Ni tukio gani ambalo lishai kukukuta kuhusiana na sakata la maji na huwezi kuisahau?
Ai bwana, tumepata tabu sana. Yaani nakumbuka mara ya mwisho nilibeba dumu kutoka umbali mrefu sana. Yaani hadi hapa leo hii siwezi kusahau. Yaani tumeumia sana kuhusu swala zima la maji.
Hilo dumu moja hilo.
Hilo dumu moja tu yani. Yaani unalitoa umbali mrefu sana. Yaani kiasi kwamba ukimaliza tu ile raundi moja kurudia tena yani inakuwa kwako kipengele yani. Yaani tumeumia sana yani hatuwezi kusahau.
Ngapi?
Kutokana na uhaba wa maji na kulazimu sasa utaoga asubuhi na jioni, labda asubuhi tena unatafuta, unabidi tena uchukue tena dumu ukachukue tena maji.
Na unaishi na familia?
Mimi niko Msela.
Msela.
Niko Msela.
Na okay, kwa hiyo sasa hivi tunasafisha sehemu muhimu anasema.
Ndio.
Okay. Mzee wangu, ili kisanga cha maji ni kitu gani ambacho wewe kwa upande wako, ndugu yangu kaambia ametembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta dumu moja tu. Kwa upande wako.
Kwa upande wangu kwa kweli wanawake wanapata shida sana, hasa kama sisi wenye wanawake, yaani shida kubwa ni kilio ni maji tu, wanapata shida kishenzi yani. Yaani kama inawezekana sio wangetafuta hata miundombinu mingine ili kuweza kupunguza ili kero la maji, hata kama ni visima vingechimbwa tu.
Okay.
Tukapata angalau unafuu kidogo, angalau huku unapata ya bomba kikata, hata ya chumvi unapata, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ya chumvi shida, ya bomba shida, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Katika hizi siku chache ambapo maji imekuwa kilio cha watu wengi, ni kitu gani, ni jambo gani ambalo lilitokea labda nyumbani au katika sehemu yako ya kazi linalohusiana na mambo ya maji na huwezi kulisahau?
Kwa kweli kitu kilichotokea kwenye upande wa swala la maji, ili kuna wakati imefikia mimi nimelala bila kuoga kwa ajili ya kukosa maji. Yaani kwenye ndoo kuna lita 5 tu kwa ajili ya kunywa watoto, na mimi wakati mwingine nimechukua maji kidogo tu nikanywa basi nimetoka, lakini kuoga nimelala bila kuoga.
zipo mbinu nyingi za kusababisha maji yakawepo katika maeneo kama yetu haya ya Dar es Salaam ili kuepukana na janga hili.
Changamoto.
Tuna maziwa, kuna maziwa, kuna bahari pia.
Tupe elimu, tupe elimu.
Tunaweza kufanya namna ya ambavyo tukaboresha miundombinu ya maji ambayo yanaweza kusaidia kuondokana na changamoto hii ya maji katika maeneo husika kama mahali hapa ya makumbusho.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Pole sana.
Asante sana.
Okay.
Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, kweli.
Asante sana.
Okay. Naendelea kuingia mitaani na kupiga story na watu kuhusiana na kisanga cha maji, especially wafanyabiashara, wahangaikaji na kila Mtanzania ambaye anaamka asubuhi au ishu zake zinahusiana na mambo ya maji. Kuna hapa kuna wapikaji, kuna watengeneza juisi, lakini hata wewe ambao unaenda kukaa ofisini pia utahitaji maji.